Leo nitaenda kuongelea kitu fulani kinaitwa tangu tumboni. Tangu tumboni. Tangu tumboni. Hivi unaelewa maana ya tangu tumboni? Yaani mtu anaweza akawa na jambo fulani, kumbe lile jambo lilianzia tumboni. Unanielewa vizuri? Mtu anaweza akawa kiwete tangu tumboni. Mtu anaweza akawa mchawi tangu tumboni. Mtu anaweza akawa mwizi tangu tumboni. Mtu anaweza akawa kipofu tangu tumboni. Mtu anaweza vile vile akawa na baraka nyingi tangu tumboni. Na mara nyingi tatizo lililoanzia tumboni ni tatizo kubwa kuliko lile lililojitokeza baada ya kuzaliwa. Amonakia. Amonakia, unaelewa maana yake? Amonakia maana yake huo ni ukweli. Amen. Huo ni ukweli, na muda mwingine nitakuwa nikitafsiri lugha za mbinguni pia ili upate hamu ya kuzijua lugha za mbinguni. Kuna mambo kadha wa kadha huwa yanaweza yakatokea tangu tumboni yakaleta matatizo katika maisha yako. Lakini tuangalie tu, kuna jambo moja anakuambia kwamba Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni. Alijazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni. Lakini tunaona alivyotoka tumboni, alivyokuja kuwa mtumishi wa Mungu akabatiza watu, watu wengi sana walifaidika na ile nguvu aliyotoka nayo tangu tumboni. Jambo lolote likiwa tangu tumboni huwa lina nguvu sana, kwa sababu linakuwa limeanzia tangu kwenye kiini cha kuzaliwa kwa huyo mtu. Ina maana mtu kama alipata uchawi tangu tumboni, huyo ni mchawi mmoja mbaya kuliko yule ambaye alikuja kununua uchawi akiwa na miaka 40. Esau pamoja na Yakobo waligombana tangu tumboni. Yaani walianza kugombana tangu tumboni. Walianza kushindana tangu walivyokuwa tumboni mwa mama yao. Na nielewa vizuri? Tumboni mwa mama yao. Tangu tumboni mwa Rebeka wale walianza kushindana. Na ndio maana tunaona hadi leo mataifa yale ambayo moja lilikuwa la Esau, moja lilikuwa la Yakobo, wanapigana huko, ndo wale wanaouana kule Israeli. Ni kwa sababu ugomvi ulianzia tangu tumboni. Ina maana kitu kikianzia tumboni ni kitu fulani hatari sana. Amen. Kama ulikuwa mchoyo tangu tumboni, sidhani kama unaweza ukamgawia mtu kitu, maana ni tabia ambayo imetokea tumboni. Amen. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka wa 26, labda unaweza ukanielewa vizuri. Anasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaona hata haina haja ya kuishi. Okay, mstari wa 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Yaani tangu tumboni Mungu akamwambia, usianze kusema sijui bora nife sijui nini. Yaani watoto hao wawili watazaliwa, watafarakana tangu tumboni, na mdogo ndo atakayemtawala mkubwa. Umeona? Kwa alianza kumtawala tangu hapo wapi? Tumboni. Amen. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino. Yaani wakati amezaliwa yule mmoja Esau, ametoka yule mwekundu kama nywele nyekundu zile. Alivyotoka, afu akaja akatoka Yakobo, afu Yakobo alivyotoka amemshika kisigino nani? Esau. Unaelewa maana ya kisigino? Kisigino kimeshika nguvu. Ndio maana nyoka aliambiwa atang'ata kisigino. Mungu alimwambia nyoka, alisema nyie kwa sababu mmetenda dhambi mtang'atwa na nyoka kwenye kisigino. Uking'atwa na nyoka kwenye kisigino umeharibiwa nguvu zote. Yule kitendo cha kushikwa kisigino, alishikwa nguvu zake zote, alitawaliwa. Unaijua hiyo? Luka 1 mstari wa 15.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji nimeshaelezea, alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake. Lakini tunaona Samsoni alikuwa ni mnadhiri tangu tumboni. Samsoni yule aliyekuja kusababishiwa kifo na Delila alikuwa ni mnadhiri, aliweka nadhiri ya Mungu tangu tumboni mwa mamake. Ndio maana alipokuja kuiharibu ile nadhiri, Mungu alimwachia aadhibiwe. Wewe umeingia nadhiri tangu tumboni, alafu unatoka unakuja kukiuka yale uliyoambiwa. Lazima. Kwa mfano Yohana Mbatizaji alivyojazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni, alafu atoke aje kufanya mambo ya ajabu, wewe unafikiri Mungu angemfanya nini? Amen. Angalia Waamuzi 13 mstari wa 5. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Anasema ataanza, ina maana hakumaliza. Amen. Sasa jambo la mambo tunayosema tangu tumboni ni mambo ambayo ni makubwa mno. Kuna mambo mengi mabaya yamewapata watu tangu walipokuwa tumboni. Amen. Kuna vitu vingi vibaya watu walivipata tangu hapo tumboni. Yanaweza kaa vizuri au vibaya. Na hapa mimi nazungumzia vile ambavyo ni vibaya. Lakini pia tujifunze kwanza kidogo kabla hatujaenda sana kwenye somo. Tujifunze Isaya, nabii Isaya. Yaani aliitwa awe nabii tangu alivyokuwa tumboni. Amen. Isaya 49 mstari wa kwanza. Isaya 49 mstari wa kwanza. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Huyo ni Isaya. Tangu yupo tumboni. Amen. Tangu yupo tumboni. Jambo liwe zuri au baya linaweza kuanzia tumboni mwa mama. Walemavu nao, ulemavu mwingine huanza tangu tumboni. Kuna walemavu, ulemavu wao ulianza tangu tumboni. Mtu anazaliwa tayari ni mlemavu. Amen. Mtu anazaliwa tayari ni mlemavu. Ulemavu umeanza tangu tumboni. Siku moja nilikuwa nikiwaza sana, Roho Mtakatifu akawa ananiambia kwamba kuna muda wachawi wanatuma majini yanaingia kwenye tumbo la mjamzito, wanaanza kuvunja vunja miguu na kuikunja, afu baadaye mtoto anakuja kuzaliwa, unakuta ni kiwete. Kumbe tangu tumboni vita inaanza. Amen. Vita inafanya nini? Inaanza. Hebu angalia Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Yaani huyu kiwete huko Listra alikuwa ni kiwete tangu tumboni. Amen. Alikuwa ni kiwete tangu tumboni. Hilo jambo nalo ni tatizo. Tayari inaonyesha kwamba kulikuwa na tatizo tangu nini? Tumboni. Na mara nyingi unaweza ukakuta labda kwa mfano mama ni mjamzito, alafu anaenda kwa waganga kienyeji, kuna madawa anakunywa yanaenda kuleta ubaya tangu tumboni. Madawa mengine yule mganga wa kienyeji si mchawi, anaweza akawa katika yale madawa sasa anayokunywa amedanganywa, kumbe yule mganga anataka apeleke ubaya kwa mtoto tangu tumboni. Amen. Unaweza ukawa mjamzito akajitokeza shangazi au mjomba au nani akasema aka kadawa katakusaidia, aka kanasaidiaga wajawazito, kunywa aka. Kumbe yeye anataka akaloge kale katoto tangu kakiwa tumboni. Wewe unakunywa unaona umepewa msaada, kumbe kuna jambo linatakiwa lifanyike tangu mtoto akiwa tumboni. Na utakapokunywa tu tayari vile maneno alivyotamka kwamba hii dawa atakapokunywa tu hiki na hiki kikatokea, utashangaa kinaleta matokeo kwa sababu yameanzia tumboni. Amen. Amen. Tuangalie Wagalatia 1:15. Kaliakia, Kalibotai, Samonalia, Samonalia, Samonalia. Sikiliza. Amen. Lakini Mungu Aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Paulo huyo. Kumbe Paulo kitendo cha kuua watu kufanya nini, alitengwa tangu tumboni na Mungu mwenyewe. Hapa tunajifunza kwamba Mungu anaweza akamtenga mtu tangu tumboni. Amen. Tangu tumboni. Sema tangu tumboni. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Mungu naye akakutenga tangu tumboni. Ndio maana kuna watu wengine hata ukiwaambia okoka hawakuelewi. Lakini Paulo japo alitengwa tangu tumboni, kilichokuja kumsaidia aliamua, alipata neema. Alipata neema ya Kristo. Ndio akaja akaokoka, lakini vinginevyo alikuwa alishatengwa tangu tumboni. Kumbe kuna uwezekano wa kutengwa tangu tumboni. Zaburi 58 mstari wa 3 na 4. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Yaani mtu tangu tumboni alishaanza uongo. Tangu tumboni mtu alishapotea akisema uongo. Amen. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka. Ndio maana mtu kama alianza uongo tangu tumboni, alianza uchonganishi tangu tumboni, mtu huyo akitema sumu, akiongea maneno kugombanisha watu, panaparanganyika. Watu wanagombana, anaweza akagombanisha hata ukoo. Chezea mtu aliyeanza na uchonganishi tangu tumboni, anaweza akafanya jambo baya. Mtu akiwa na roho mbaya tangu tumboni, atakavyokuwa mtu mzima, anaweza akafanya ubaya hadi ukashangaa, kwa sababu ile roho ilianzia tangu nini? Tangu tumboni. Angalia Paulo alikuwa anaua watu, kumbe alitengwa tangu tumboni. Amen. Ilitokea tu neema na rehema. Ramakoriakia, amositia, amokoriakia, amonalia, amosaka, amonalia, amonalia. Rehema ni rehema, amonalia. Amonalia manake neema, yani ni neema tu. Alipona kwa sababu ya amonalia, kwa sababu ya neema. Amen. Lakini bila neema haitakiwa aende akawe kuni kule motoni. Amen. Inawezekana kuna maneno ulitamkiwa tangu tumboni. Sasa hapa mambo ya tangu tumboni yapo mengi. Pia kuna maneno mtu anakutamkia tangu tumboni. Inawezekana ulivyokuwa tumboni, mama yako akaanza kusema, yani hili litoto lililopo tumboni hili, yani sijui nini, yani anakulaani tangu tumboni. Anakutamkia maneno mabaya tangu tumboni. Hujamkosea kitu, hajakuona sura, lakini tu roho yake tu inamtuma atamke jambo ukiwa tangu tumboni afu baya. Anaweza kusema huyu mtoto akizaliwa huyu lazima atakuwa hivi na hivi, anataja mambo mabaya. Sasa ameshakutamkia tangu tumboni, utakavyozaliwa yale mambo aliyoyataja yataanza kufanya nini? Kuonekana. Ndio maana wao wanakataa, msipende sana kuambia watoto mbwa wewe. Mbwa maana yake roho ya uzinzi. Baadaye akija kuwa mzinzi usishangae. Jitahidi kumtamkia mtoto maneno mazuri. Amen. Wewe unaweza ukaona rahisi, lakini ile roho ya mbwa inahamia kwake huyo mtoto unayemtamkia. Sema tangu tumboni. Tangu tumboni. Unanielewa? Lakini unaweza ukahangaika ukawa ufanikiwi, kumbe mzazi wako alikulaani tangu tumboni. Mama alikunywa dawa za kienyeji zenye laana ulipokuwa tumboni. Umaskini uliambukizwa tangu tumboni. Roho ya mikosi ilikuvamia tangu tumboni. Mapepo yalikutawala tangu tumboni. Inawezekana kuna mambo mabaya yanakupata, kumbe yalianzia tangu tumboni. Kumbe mzazi alitamka tangu tumboni. Kuna wababa wengine wana tabia ya kukataa watoto wao. Yaani anampa mjauzito mtu afu anakataa mtoto. Akishakataa mtoto, yule mwanamke ambaye yeye sasa ana ujauzito anaanza kumlaani yule mtoto. Yaani anamchukia baba wa mtoto kwa sababu amekataa mimba. Sasa anatamka mabaya kwa yule mtoto, lengo kumkomoa nani? Yule mwanaume. Kumbe ndo analeta mabaya kwa yule mtoto. Yule mtoto atakapozaliwa anakuwa na mabaya. Mama mjamzito akiwa mjamzito hatunzwi, hafanyi nini, sasa anateseka, mtoto anaanza kuwa na mateso tangu tumboni. Amen.
Anazaliwa huyo mtoto tayari shida anazijua tangu alipokuwa tumboni. Kwa mfano, mama hali chakula hana, yani mama ananungunika kila muda. Hivi unajua kwamba mama anavyonungunika na mtoto tumboni ananungunika. Mama anavyofurahi na mtoto tumboni anafurahi. Unaelewa hicho kitu? Unaelewa? Mama akinywa dawa na mtoto anakunywa dawa ya kienyeji. Unaelewa? Mama akiogea dawa na mtoto anaoga. Ina maana mama mchawi na mtoto ni mchawi tangu tumboni. Na ndio maana utakuta muda mwingine watoto wengi wapo upande sana wa mama yao. Sio kwamba hili swala, sio kwamba wanapenda kuwa jirani na mama yao, hapana. Yaani kwa sababu tayari walikuwa na huyo mama yao tangu tumboni. Umeelewa? Walikuwa naye tangu. Yaani ukiona mtoto umemzaa mwenyewe hapo anajifanya adui yako, lazima uwe na wasiwasi, kwa sababu tayari hilo ni tatizo. Kama alikuwa tumboni alafu tena ametoka alafu ameanza kuwa kinyume tena na mimi niliyemtunza tangu tumboni, no, huyu mtoto ana dalili za uchawi. Amen. Sio mtu wa kawaida. Hata wewe kama mzazi utamwona wa kawaida. Ndio maana wazazi wengine wanakuta mama anasema huyu mtoto mimi sielewi, sio mtoto wa kawaida, tofauti na wenzake, kwa sababu amemzaa mwenyewe. Hapo anakuta toto lina mambo ya ajabu, halielewi kwamba hata nikileta kiburi nilikuwa ndani ya nani? Ya huyu mama ninayemdharau. Amen. Angalia Ayubu 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Ayubu 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Nitausoma. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Yaani aliilani ile siku. Yaani alifika sehemu yale mateso aliyopata aliamua kuilani hadi ile siku ambapo mimba ilitungwa ili azaliwe yeye. Laana ulizolaaniwa na wazazi wako zinatakiwa zifutwe kwa jina la Yesu. Mabaya uliotamkiwa ukiwa tumboni yanatakiwa yafutwe kwa jina la Yesu. Magonjwa uliyoyapata tangu tumboni yanatakiwa yaondoke kwa jina la Yesu.